Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Mwamba amegoma kuongeza mkataba kwenye klabu yake.
Anataka nini?
Anataka mkataba wa miaka 2.
Wewe ungempa?
Kwa kiwango chake cha msimu huu? Kuanzia msimu uanze?
Kuanzia msimu ulio, hata ukijaji kuanzia msimu uliopita.
Hapana. Nisingempa.
Yaani mchezaji ukiona anajitetea sana kupitia mdomo ama wakala, ujue shughuli imeanza kuisha.
Dakika za jioni.
Nafikiri mchezaji anatakiwa kujitetea pale ambapo anakuwa amepewa jezi. Either ni uwanja wa mazoezi ama ipo kwenye pitch. Pale ndo value yake anatengeneza kwamba value yangu itakuwa hii msimu huu ama msimu unaokuja value yangu itakuwa hivi. Tumekuwa tukiona hivyo, juzi Juma hapa itoka kuzungumza kwamba kwenye mazungumzo ya Young Africans na Pacome Peodoh Zouzoua, wakala wake atakuwa na shida ya kuongea, atakuwa na play two clip anaonyesha kwamba umeona mchezaji wangu alivyokuwa bora na jinsi ambavyo amekuwa akisaidia timu pale ambapo ulihitaji msaada.
Inahitaji.
Lakini inakuwa ni vigumu kwa tangia msimu uliopita kuanzia katikati mpaka msimu huu ulipofikia hapa sasa, kuplay hizo clip kwa upande wa Fabrice Luamba Ngoma. We all know Fabrice Ngoma on his day, yani ni one of the best midfielders ambao kila mwalimu anatamani kuwa nao kwenye timu. Na anaonyesha utofauti mkubwa sana pale ambapo anapata nafasi ya kucheza, lakini is he a regular starter kwamba umpe mkataba wa miaka 2? Lakini unategemea kwenye hiyo kama last season kuelekea katikati kuja mwishoni form yake ni kama ilianza kudip.
Imeshuka.
Ilivyoanza kushuka this season around pia hakuanza msimu vizuri. Amepatiwa nafasi, amepewa run ya kucheza mechi baada ya Yusuf Kagoma kwanza kupata majeraha, of which ameanza kufanya difference, lakini kwa hayo aliyoyafanya machache inatosha kumpa mkataba wa miaka 2. Nafikiri ndo hapo ambapo mwalimu anatakiwa kuscout kwamba okay, kwa hichi anachokitoa mimi nikimjudge ama kwenye timu yangu naona akikitoa kwa miaka 2 mtawalia, ama ndo hichi naona kwamba kari yake imeweza kufika maji ya jioni. There is no doubt kwenye quality ambayo yuko nayo, lakini sasa kuitoa kwenye consistent base ndio kitu ambacho kimekuwa na uwalakini kwenye kiwango cha Fabrice Luamba Ngoma tangia alipojiunga na klabu ya Simba. Talent ipo, lakini kuitoa katika mwendelezo, of which inatakiwa awe amongst watu ambao wanaitoa kwa mwendelezo, kwa sababu one of the senior players ndani ya klabu ya Simba kacheza ligi kubwa sana Fabrice Luamba Ngoma, kacheza aina mechi tofauti, kacheza na timu ya taifa ya Kongo, kacheza akiwa na Raja, yani kacheza kila aina ya mechi ngumu ambazo ulitamani yeye ndo akawe leader mbele ya kina Yusuf Kagoma, lakini directly imekuwa ni opposite kwamba kina Kagoma inaonekana wana fit kwenye mbinu za mwalimu zaidi kuliko Fabrice Luamba Ngoma.
Kuliko yeye.
Kwa hiyo nafikiri ni jukumu la Fadlu Davids kusema okay, mimi na scout naona mpeni mwaka mmoja, mpeni mwaka miwili, naomba sana haya maamuzi yasifanyike na viongozi peke yake.
Yeah.
Yaani haya maamuzi mwalimu ahusishwe kwamba okay, Fadlu Davids njoo hapa. Wewe kwenye project yako unamuona Fabrice Luamba Ngoma akiplay kwa part kwa kiasi gani?
Anafiti.
Kwa sababu sasa hivi si yupo, obvious lazima utamtumia. Ana play part kiasi gani? Is he a crucial player kwenye project yako ama ni squad member? Yeye ndo anatakiwa atoe. Sawa, let's assume akasema ni squad member, unamhitaji kwa misimu mingapi? Na vipi unachokiona anachokitoa kinatosha? Fadlu ndo hukumu wa mwisho, yani ndo anatakiwa yeye kutoa neno. Tofauti na hapo tutabaki kuspeculate, lakini Fadlu ndo atakuwa mwamuzi wa mwisho. Lakini mimi ukiniambia mkataba wa miaka 2 kujitetea kwa mdomo, I don't like that.
Haitoshi.
Yani nataka mchezaji ajitetee pale ambapo anapewa nafasi kwenye uwanja wa mazoezi ama pale ambapo timu yake inakuwa na mechi.
Sawa, sisi twende tukaipull gia namba 2, tukirejea tu.